Tumelazimika kumtafuta Mheshimiwa Masele kumrudisha nyumbani kuanzia Jumatatu. Badala yake amekuwa akionyesha kugoma, na hata jana kwenye bunge hilo klipu zinaonyesha zimerushwa. Baada ya kumwandikia kwamba arudi nyumbani ili aje ahudhurie kwenye kamati ya maadili hapa, amekuwa akihutubia lile bunge na kusema japo ameitwa na spika, lakini ameambiwa na waziri mkuu adisregard wito wa spika, aendelee tu na mambo yake kule, kitu ambacho ni uongo na kutudhalilisha kama nchi. Ni kiongozi ambaye amekuwa akifanya mambo ya hovyo hovyo, na ndio maana tumemuita kidogo kwenye kamati ya maadili tu atufafanulie, huenda labda yuko sahihi, lakini kwa mtazamo wetu amekuwa akifanya mambo ambayo ni hatari kubwa, ikiwemo kugonganisha mihimili. Anapeleka kwenye muhimili wa serikali juu kabisa maneno mengi ya uongo na ushahidi upo, na kulidhalilisha bunge. Ni kiongozi amejisahau, hajui hata anatafuta kitu gani. Ukiacha hizo vurugu ambazo hivi sasa zinazoendelea kwenye bunge lake huko ambazo anaziongoza yeye mwenyewe ni vurugu kubwa. Hilo halituhusu sana. Sisi tunamuita kwa ajili ya mambo ya hapa nyumbani ya utovu wa nidhamu.
Sijagonganisha mihimili na ninatimiza majukumu yangu kikamilifu na kwa weledi. Ni vyema taarifa zinazosema nafanya mambo ya hovyo hovyo zingeelezwa kinagaubaga ni kitu gani ninafanya kuliko kusema mambo kwa mafumbo. Mimi ni mtu ambaye nina heshima zangu, nina wananchi ninaowaongoza, nina familia, ninastahili kuheshimiwa.
Sasa nini kuna nyuma ya jambo hili? Yako mambo gani?
Mimi nimeunda tume ya kuchunguza rais wa Bunge la Afrika anayetuhumiwa kwa tuhuma za rushwa, matumizi mabaya ya ofisi, undugu pamoja na tuhuma za ngono, mnaita kashfa ya kulazimisha wafanyakazi kwa ngono za lazima. Bunge limeazimia kuunda tume ya kumchunguza. Ripoti ilikuwa iwekwe mezani ndani ya bunge jana na kujadiliwa. Kwa hiyo huyu rais kwa kuona kwamba nikiwa mimi makamu wa kwanza wa rais nasimamia na kuongoza bunge kujadili ripoti hiyo, na anatambua misimamo yangu, sipendi mambo ya hovyo hovyo, akaamua kumtumia spika wetu wa nyumbani ili aweze kuniita haraka nyumbani ili niweze kushindwa kuwepo hapa Afrika Kusini kuongoza vikao ambavyo vingejadili ripoti ya uchunguzi. Hiyo ndo sababu kubwa.
Sasa utarejea nyumbani?
Nitarejea nyumbani, niko njiani naelekea nyumbani na nitaripoti kwenye kamati ya nidhamu ya bunge kama nilivyotakiwa na Mheshimiwa Spika.
Rais wa Bunge la Afrika Roger Nkodo Dang, Mkameruni huyu amewekwa pembeni.
Unapochunguzwa, unapofanyika uchunguzi wa kina, automatiki kanuni za mambo ya maadili ya Umoja wa Afrika zinakupasa upishe uchunguzi. Kwa hivyo anapopisha yeye uchunguzi, mimi makamu wa kwanza, kanuni zetu zinatamka kwamba ndiye nitakuwa mkuu wa shughuli zote na nitasimamia shughuli zote za uendeshaji wa shughuli za bunge. Kwa hiyo hofu yake ilikuwa kwamba nikikaa mimi kwenye kiti nitahakikisha kwamba yeye anapisha uchunguzi. Lakini nataka niseme kwamba tume ya uchunguzi imeleta ripoti na amebainika na kesi ya kujibu kwa uchunguzi wa awali, ana kesi ya kujibu ya unyanyasaji wa kijinsia, na hivyo tunalipeleka jambo hili kwa Umoja wa Afrika kuweza kufanya uchunguzi wa kina na kisha kuchukua maamuzi yatakayokuwa yanastahili.
Kwa wakati huu tunaweza kusema wewe ni kaimu wa urais wa Bunge la Afrika.
Unaweza kusema.
Na hii hatua ya Ndugai sasa unaizungumziaje?
Nisingependa kuizungumzia kwa sababu nimemsikiliza lakini sikumuelewa.
Kauli zako kwamba wakati Ndugai anakuita na waziri mkuu wa Tanzania akakupigia simu uendelee na kazi, haitoshi watu kusema kwamba ndio anachonganisha mihimili ya dola.
Unajua hapa tunazungumzia nchi na nchi inawakilishwa na serikali. Kwa hivyo bunge haliwezi kuingilia masuala ya serikali.
Kwa hivyo sasa umetii amri ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi ni mtiifu, nitatii wito wake na ninamheshimu sana.
Nyumbani Tanzania unahisi upo uungwaji mkono au wanakutenga kutokana na haya yaliyotokea?
Nimekuwa busy na kazi, sijaweza kufuatilia wala kuzungumza na watu, lakini naamini mtu yeyote mpenda haki ambaye anachukizwa na vitendo viovu ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia ya wanawake pahala pa kazi, watoto wa shule na watu wote kwenye jamii zetu, ni lazima niunge mkono kwenye vita hii ambayo napambana nayo.